Kwenye makundi sasa inaenda kucheza na Mtano, nizungumziaje?
Neno langu linarudi pale pale, yani MANDONGA mtu kazi sio mtu wa kugeuza huku 50 kweusi 50 kweupe. MANDONGA mtu kazi ni mtu wa kazi. Yani kaa ukijua Yanga Afrika ikifungwa kama imeshinda na ikishinda imeshinda tu, haina maelezo mapya.
Wanasema wanaenda na ngumi ya Ndoige. Hebu eleze jinsi ya kuitumia ngumi ya Ndoige hiyo siku ya tarehe 23 pale kwa Mkapa.
Ndoige ni ngumi ya kigeni. Yaani Ndoige ni ngumi MANDONGA aliyokuja nayo katika system mpya, na ngumi hiyo imekuja na slogan mpya ambayo ngumi inayokata kona namna hii. Ukienda kushoto unayo, ukirudi kulia unayo, ukiinama chini unayo, unakwenda dukani kununua vocha, kisa jero tu Ndoige inakufukuza mgongoni mzee. Na hiyo ikitumwa kama parapanda huwa imwachi mtu salama. Kwa hiyo MANDONGA mtu kazi anaipa Yanga support na anaipa chama la Yanga African, ni wananchi wa Tanzania waendelee kupambana, hakuna kukata tamaa. Ukikata tamaa maana Mungu achukua uhai wake. Kama tupo duniani, soka liendelee kupigwa, football ya Yanga Africa ndio imelala kwa wananchi. Sio la kuuliza tena.
Ni mchezaji gani wa Yanga ambaye anakuvutia sana?
Mimi wachezaji wote nawapenda, ila kuna mwanangu kama unavyosema wachezaji gani unawapenda? Mimi bwana, katika ukitoka kidogo Dar es Salaam Yanga Africa kuna wageni na wa nyumbani ujue pale. Basi katika wageni na nyumbani basi ni wawili tu. Ukirudi wa nje nampenda Mayele. Yaani habari ya mjini kwa sababu jezi yangu yenyewe ninayo ya Mayele. Sawa bwana, jezi ya pili nilikuwa nayo ya Fei Toto. Basi hapo sina mchezaji mwingine ambaye naweza nikampenda zaidi, ila naipenda timu nzima.
Unaamini Yanga anaweza kashinda kwa magoli mangapi?
Kwa ushindani siku zote usilete uongo kwa Watanzania au kwenye dunia. Utaposema nashinda magoli mangapi, tufanye mfano hai. Imeingia imefungwa wenyewe 10, utakuwa umeshinda? Kwa hiyo ongea kitu ambacho kiko straight. Siku hiyo ya mchezo muomba Mungu kila timu itafika pale kwenye mashindano, matokeo yanatokea dakika 90 ndio matokeo yatapatikana.
Unaahidi Tanzania na mashabiki zako na wanayanga kwamba utakuwepo siku ya mchezo?
Mimi kama mimi kukosekana siku ya Yanga Afrika inakuwa swala gumu sana, kwa sababu ni mtu ambaye ni mkereketo wa Yanga Afrika, labda nitokee tu ni una emergency fulani initoe kwenye mchezo, lakini hapana. Naipenda sana Yanga na napenda sana nishuhudie Yanga ikiwa katika michuano. Kitu kama hicho.
Kuna wewe baada ya kusikia siku ya mwananchi kutambulishwa pale, tuliona ule mpinzani wako naye alitambulishwa siku ya Simba Day, lakini mwendelezo kwake haukuwa mzuri na tufahamu wapi ameelekea, lakini wewe bado unaendelea ku maintain jina lako. Unaweza kumwambia nini kuweza kutumia platform za timu mbili ili kuweza kusimama vizuri na kurejesha jina lake?
Yaani mimi kama mimi narudi pale pale katika topic yangu. MANDONGA mtu kazi yuko mmoja Tanzania. Siwezi kuongelea watu ambao haina maajabu ajabu. Nitakuwa na feri sana mzee. Sasa naongelea kivuli changu. Yaani natembea afu naongelea kivuli kiko pembeni. Ni kosa ujue hilo. Kwa hiyo wakati kama walikosa shukrani kukumbuka mtu gani alinitoa kijijini na kaleta mjini. Leo tukashindwa kumpa shukrani tukampa malalamiko. Sina nafasi tena ya kuwapeleka mjini. Ndio maana nilikwambia kuna bondia mmoja umemtaja jina, nikasema basi kwa sababu umemtaja wewe jina inabidi mimi nimuongelee. Lakini sina wakati tena MANDONGA mtu kazi wa kutaja taja majina kwa mistari iliyokosa vina. MANDONGA mtu kazi ni mtu wa kazi na anajiongelea yeye MANDONGA kama MANDONGA. Hivyo.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa ngumi, lakini pia umesema Wazanzibari wanakuhitaji sana, una nini la kuwaambia?
Mimi washabiki wangu, cha kwanza washabiki wangu kwenye mchezo wa boxing, cha kwanza nachowaambia washabiki wangu, cha kwanza tumtangulize Allah kwenye michezo yetu na kwenye uhai wetu na uzima wetu. Mwenyezi Mungu atusaidie mpaka tufike tarehe hizo za michuano. Mimi nina pambano mwezi wa 11 tarehe 25 mkoa wa Morogoro. Nadhani pambano litarushwa East Africa, litarushwa na sehemu nyingi, lakini nataka niwaelekeze wa Tanzania na waliokuwa wako Zanzibar visiwani wakae wakijua MANDONGA kayapokea yote ya washabiki, lililokuwa la kolokwini, lililokuwa la spilini, lililokuwa la asali. MANDONGA mtu kazi yote kayapokea na anawajibika nayo. Kwa hiyo Wazanzibar wanisubiri kwa hamu na kuja, na Watanzania watakuwepo hapa wanaenda kuangalia pambano Morogoro, waje kwa hamu waangalie nini kinatokea siku hiyo, na waliokuwepo wengine kokote wanaangalia vingamuzi na kuangalia chaneli zinaorusha pambano hilo la MANDONGA mtu kazi. Basi wakae kwa furaha, wamuombe Mwenyezi Mungu, waangalie siku hiyo pambano kwa furaha zaidi, waone matokeo ya MANDONGA kaleta ngumi gani aina ya Ndoige.
Umekuwa ukipigana mara nyingi, wale wapinzani wako ndo wanapata kiki baada ya kupigana na MANDONGA. Sasa una nini la kumwambia mpinzani wako ambaye unaenda kucheza naye kwenye ardhi yako, ardhi ambayo umezaliwa?
Mpinzani ninachomwambia tu siku zote kuna bosi na boksi. Anatakiwa atambue hilo.
Mimi nitaendelea kuwa boss na wao wataendelea kuwa maboksi tu. Hilo watambue kwanza. Sina mengi ya kumwambia zaidi ajue hilo kwamba ngumi ya Ndoige inamuhusu na anaongea hivyo Karim Mandonga mtu kazi, yeye ataendelea kuwa box, mimi nitakuwa bosi tu, kwa sababu nafasi ya ubosi washanifungulia na Mungu amepokea. Labda mengine nataka niongee tu, sina mengi ya kusema, labda ikiwezekana meneja yangu niko naye, naweza nikamwelekeza jambo na mkaweza kuongea naye, kwa sababu bondia ninayopigana naye ana makasoro mengi zaidi yani. Cha kwanza mlevi, cha pili mgonjwa, cha tatu mzee. Kwa hiyo swala la kupigwa liko pale pale. Arukeruke afanyeje, lakini swala la kupigwa liko pale pale. Ila nilikuwa naomba labda kidogo mtupe dakika tatu niweze kumkaribisha kidogo kaimu meneja bouncer wangu, mwanamuziki wangu aweze kujisimulia. Mocha kaka wa Tanzania, alikuwa kaka wa Molo, alikuwa anaitwa Mocha kaka wa Molo, sasa hivi anaitwa Mocha kaka wa Tanzania. Yani
Huyo ndo meneja, ndo mwanamuziki, ndo bouncer.
huyo ndo kaimu meneja, huyo ndo bouncer, huyo ndo mwanamuziki wa Karim Mandonga mtu kazi. Ni hivyo tu.
Sawa. Bwana meneja, karibu bwana.
Mambo vipi?
Mocha, ulikuwa Mocha wa Morogoro, sasa hivi ni kaka wa taifa.
Kaka wa Molo sasa hivi naitwa kaka taifa, kaka wa Tanzania.
Una deserve hilo jina?
Vizuri sana, nimeona naanza kulicontrol kwa sababu natembea sehemu nyingi, kwa unaijua nchi ikoje, kwa sababu ndani sasa hivi Mandonga na mialiko mingi. Kwa una sasa hivi kila sehemu unajua hii Kigoma iko hivi, kwa hivi, kwa hiyo unaonekana kwenye matukio muhimu.
Kanuni ya ngumi Mandonga hapa ametuambia kwamba lazima ukae miezi mitatu afu ndo upigane. Mandonga anasema anawaomba na nini shirika la ngumi iweze kumruhusu yeye apigane kila siku. Unaamini Mandonga ana uwezo wa kupigana kila siku akipewa kibaliko?
Anakula vizuri, kama bondia anakula vizuri na ana afya njema, unapigana kila siku tu.
Ngumi sasa hivi Mandonga amekuwa ni kama ameziamsha. Amesema hapa hadi askofu kwamba alikuwa anakemea mapepo, akaona yeye Mandonga naye pia anakemea mapepo kwenye ngumi. Unazungumziaje mwamko wa ngumi kutoka kwa Karim Mandonga?
Ngumi zimeamka sana, japo mabondia wenzio wanaleta chuki sasa hivi kutokana na jinsi jamaa anavyopata miamko. Unajua kwenye maendeleo yote hakukosi fitina, lakini Mandonga ameamsha kweli ngumi kiasi kwamba hata chama cha ngumi chenyewe tushakaa na kinaongea. Kwa kweli ametusapoti na amenyanyua ngumi. Ilichotakiwa mtu kama huyu, mimi nilikuwa naomba kwamba watu wa chama cha ngumi za serikali watumie jambo fulani, yani yawe na kitu fulani, baadaye kuona jamaa kweli kaita hamasa, kuweka ni kitu fulani kumsupport kitu kikubwa, kwa sababu kwa kweli sasa hivi ngumi ukiangalia ni tulienda kutembea kama Kigoma, mkuu wa mkoa wa Kigoma mke wake hajui ngumi, hajawahi kuangalia, lakini kaaja kaomba kumwangalia Mandonga tu. Kwa hiyo ni kitu kama hivyo ni vingi sana. Kwa hiyo jamaa amejitahidi sana kucontrol ngumi Tanzania, zimepanda kwa kiasi kikubwa, kitu kama hicho.
Inakukateni kwa namna moja ama nyingine ukiona Mandonga anapingwa hususan labda na mabondia wenzie?
Yani sasa sema utafutaji, unajua mtu akiona kuna kitu fulani hivi lazima wawe hivyo. Lakini mabondia wengi sana, yani wachache wanamkubali kile kwa kucheka, lakini hawako moyoni vizuri kutokana na wanavyomuona. Yani wao walipata fursa wameshindwa kuitumia. Sababu Mandonga sasa hivi anafanya matangazo mengi, yani anajitahidi kwamba yeye hata akipigwa, kitu kikubwa kilichoangusha mabondia wengi, wakipigwa wanakubali ile hali. Mandonga akubali ile hali. Yani muda ule unamuoji ni kama vile yeye ndo katoka kushinda. Na mimi mwenyewe nilikatika moyo mara ya kwanza tunapigwa Songea na kaoneka. Yaani mimi nimetafuta sehemu nimeegemea kwa sababu tulishaona pambano la kwanza la Morogoro tumeanguka. Lakini huyu bwana jinsi alivyojiwa alinipa mimi moyo. Kwanza alinifuata akaniambia, "Wewe unahuzunika nini? Mimi ndo niliyepigwa." Akasema ni mtu wa ajabu sana. Nikaona kweli katika kitu vote atakiwa mtu usikate tamaa. Ndio tumefikia mpaka hapa.
Anakushirikisha kwa namna moja ama nyingine kwenye kutoa slogan ya mapambano yake wakati anaenda. Sasa hivi maana tumekuja na Ndoige.
Ndio ige, yani yeye ni msemaji mkuu, lakini kwamba sisi management yake huyu jamani ndogo sana, afu kituangalia tuko simple. Hatuzidi kwa sababu ana mwalimu wake mmoja anaitwa Teacher Kisopu, kuna meneja mkuu. Mimi ndo kaimu meneja, lakini mimi kaimu meneja na cover mambo matatu: security, msanii pamoja na kaimu meneja, na la nne ni second kwenye mechi na kwa msaidizi tena. Kwa yani hapo uone jinsi gani tupo kiwatu kazi kweli. Hatutaki kuruhusu virusi yani. Si shida yetu kutafuta pesa tu.
Yuko tayari kupigana na Hassan Mwakinyo hata kama asipopewa hela, yeye baridi yeye.
Yaani hilo jambo analiongea kila siku na sio tu muda wote, yani utoke kumwamsha akacheza na Mwakinyo anacheza.
Champliz anaonekana kama ameshindikana hivi.
Mandonga mtu mwingine kabisa yani.
Watu wengi wanataka kusubiri pambano la Champliz na Karim Mandonga. Unaamini itakuwa ni pambano la aina gani?
Pambano litakuwa kali, lakini mimi naamini Mandonga atashinda tu hilo hapo.
Unaamini kweli Mandonga atashinda?
Anashinda. Kwani Mandonga yani muda mwingine anawapa watu ladha kama kilichotokea Mtwara kile. Nyinyi mnafikiri ni mchezo tu ule. Burudani kabaransi.
Kwa kwamba wana watu wafurahi.
Watu wafurahi, lakini mliona raundi ya kwanza mpaka ya tatu zote kacheza yeye.
Huna hofu kidogo hata kidogo Karim Mandonga na Champions Boy?
Yaani mimi nasema hivi, yani sawa sawa katika vyakula mtu anakwambia hivi, kuna marage, kuna makande, alafu kuna mlenda. Yaani yule ya Champions mimi namuona kama mlenda tu mwanangu. Mimi ninavyokuambia kwanza yule hawezi kuvumilia mishindo yangu. Hakuna cha kuruka, hakuna cha kukata kona. Yaani tukae bamba tu bamba, weka tuweke. Yaani ule pu pu pu. Imeisha hiyo.
No, namletea hivi Mandonga kwenye pambano lako, hujawahi hata siku moja kupoteza labda viatu ama ukapoteza glove ama bandage katika kumandaliza kuelekea kwenye pambano?
Unapotezaje wakati vitu kainavyo wewe bwana? Wewe una watu, unapotezaje sasa? Kama mwamba umeusikia hapa alivyokuambia yani. Ana vitengo vinne mtu mmoja. Sasa wanapotezaje kimfumo yani? Ina maana wewe ndio anajua kabisa kazi yote napambana kwa sababu huyu mtu akafanya swala zuri. Huyu mtu akatengeneze maisha kupitia hivi vitu. Sasa vinapoteaje kimfano yani? Mimi ndapambana saa 4 usiku. Saa 1 sina viatu yani. Saa 2 viatu vinapatikana kila kitu.
Lakini kwa nchi labda Uingereza vile vitu vikipotea, wanasema Ulaya kuna process nyingi sana mpaka upate vitu.
Huko ndo Unyamwezini kaka, yani huko Unyamwezini ukikohoa tu. Yaani ukikohoa tu mate yako miguuni. Huko ndo Unyamwezini, yani panapo ukisikia ilipozaliwa dunia ndio huko Ulaya tunapoita huko. Ndio maana mtu ukimwambia Ulaya anakuambia ah, duniani huko mwanangu. Kwa nini pameitwa duniani? Yaani kila jambo la kigeni liko Ulaya. Kwa hiyo Ulaya usifananishe na Tanzania. Hasa kama Tanzania unaweza ukaagiza kitu kwa nusu saa kikapatikana. Sasa Ulaya dakika 10 sitakuwa dharau hiyo. Kama natumia internet. Kwa hiyo ni kiasi cha kubonya tutata mizigo hiyo. Na alipokuwepo jikoni. Kwa hiyo hizi ni zama za kuleta njaa, kupotezea taifa heshima yake. Na baadaye tunapojiwa tunatoa maneno machafu kwa taifa la Tanzania. Bila Watanzania yeye angefaulu. Yeye angefaulu bila Watanzania. Tanzania ndio nchi ya kuheshimu, hata uende Filipino, uende Norway, uende Marekani. Tanzania ulikotoka ndio home. Ndio maana mzungu anapafagilia sana kwao. Anakuja huku anakuambia kaja utalii. Wewe usituki. Kaja utalii kufanya nini? Yaani kaja kuangalia vitu ambavyo yeye kwao kule kama havipo, anaweza kaona vingine takataka, vingine vya kutia huruma sana. Akatuchukua yale mandhari afa akapeleka kwao, kama mmeona nchi za wenzetu watu wanatia huruma namna hii, si mnaona? Ndio maana utalii sio nini? Kwamba wanakotoka kwao hawana mabali, hawana mameli. Mameli yanazaliwa kwao mzee, mandege yanazaliwa kwao, lakini ujiulize kwa nini unakuja nchi ya Tanzania kutalii? Kwa hiyo nao ukienda kwao inatakiwa uonekane umeenda kutalii, ulete ujumbe salama uliokuwa hai ndani ya Tanzania. Kwa hiyo Karim Mandonga na Tanzania yake, basi hiyo mpaka mtoe roho ndani ya Tanzania. Uniambie kitu.
Meneja, mshaanza kufanya process labda kupambana kutafuta mapambano ya nje?
Prosesi hizo zinafanyika na kidogo kuna hamasa zimeanza kutugea. Kuna mapambano kama mawili yanaweza kuwezekana. Tukaanza na kuna la Sauzi, kuna lingine linakuwa la Marekani, lakini ni vitu bado vinafuatiliwa, havijakaa sawa.
Sasa South, ndio nyumbani kwenu unavyosema Mandonga.
Ya, mi yani homeboy Kabulu yani tukitaja South Africa mimi ndio homeboy Madiba yani.
Kabul.
Yani sio la kuuliza yani. Mandonga mtu kazi Tanzania tulikuja kwa pastime kwa sababu vipi? Nikikusimulia historia ya mimi kujiita Msauzi sio kama nabahatisha mzee. Babangu mimi, yani babu yangu mimi mzaa baba, yeye alikuwa anaishi South Africa huko. Kipindi ya purukushani za Mandela, kipindi hiyo uhuru upatikane. Mpaka kuja kusikia Tanzania yani Afrika nayo imepata uhuru wake. Sawa. Babu yangu mimi mzaa baba alikimbia South Africa akaja Msumbiji. Kakakaa Msumbiji hapo, kakaa Msumbiji wakaja Kamtwala. Kamtwala ndo akazaliwa babangu mimi. Kazaliwa babangu mimi, babangu kaja kusomea hapo nani hapa Tanzania Mtwara, kaja akapata kazi reli ya kati ambayo Kigoma to Dar es Salaam, akawa dereva wa treni. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi nikikuchukulia kabisa historia yangu fulu. Mamangu ni Msagara, mkoa wa Morogoro, wilaya moja inaitwa Kilosa hapo. Sawa bwana. Ila babangu ni katokea hapo, babu yake, babu yangu mimi yani. Babu yangu mzaa baba katokea South Africa mzee. Kwa hiyo ukiniambia South Africa na Africa ndio ile good good yani. Na hapo Morogoro kuna sehemu wa South Africa ndugu zangu walikuwa wanaishi hivi. Sasa nikipiga historia ya South Africa na kuwa napagawa na kimbilia hapo Mazimbu hapo. Kuna kaburi la chifu wa South Africa amezikwa hapo, anaitwa Solomoni Morogoro hapo. Sehemu fulani Mazimbu ndani. Ambao mimi basi nilikuwa napenda sana kwenda kutembelea yale makaburi. Kwa hiyo nikichukua historia nzima mimi napatikana vile vile South Africa, ila Tanzania ndio home.
Neno lako la mwisho tumalize, waambie Watanzania.
Watanzania mimi nawashukuru kwa support wanaonipa Karim Mandonga Mtukazi, na nawaombea Mungu kama wanavyoniombea Mungu wazidi kutusapoti zaidi kwenye safari hii, tusiishie jirani. Tukimtanguliza Mwenyezi Mungu, mimi naamini madua yao Mungu atayapokea zaidi na zaidi. Tujali watu wasiojiweza, tuwajali watoto yatima, tuwajali na wale wasiokuwa na uwezo wa kujisaidia. Kama unacho wewe msaidie. Ni hilo kuu tu. Watanzania wote nawashukuru kwa hilo.
Meneja, tufungie.
Mimi na kazi ya hivi, Watanzania wanaamini kwamba wenyewe wanakalili. Oh, Mandonga miezi miwili hii atakata, atakwisha, sio amemleta mzungu. Huyu kwanza anafani, sio kina Liquid wala Dr. Shika. Yaani nje ya maneno hayo huyu ni Ndonga. Alafu management yake kama ulivyoiona, ni bora tuzidi umri la si wenyewe wadogo. Na trend zote tunaziona tunazifanya sisi tukiwa naye. Kwa maneno waelewe, amna ni kwamba kitu kuangalia labda mpaka usimamiwe na watu wa aina gani. Mandonga kila siku zinavyokwenda kaka kazaliwa jana. Lakini management unavyoiona ndio hivyo. Kwa simple tu. Kwa waelewe kwamba Mandonga ataendelea kudumu kutokana tushajua Watanzania wanataka nini, tutatembea nao.
Ya vizuri sana. Ukafikia wakati akili zako sasa zinatumika. Maana tukisema zitatumika, ufahamu umekamilika kwamba hili baya, hili zuri. Sasa leo unajua kabisa mama yule alinisaliti, huyu mama ananilea. Kama unataka kigari anakununulia kigari, nyumba unataka kujenga mama akakupendekeza, mwanangu, oa oa mwanangu, nyumba nitakununulia ukae. Leo utaniambia mama ulionizaa wewe ni mamangu, inabidi ukae pembeni. Kwa hiyo hata mimi namkubali mtu ambaye ananikubali. Huyo bondia watatu kwangu mimi kashakula garasa. Na hawezi kukuta tena mposti, hawezi kukuta namuongelea. Na hata katika ima yao sitofika milele yani. Yaani mtaani kwao sitopita milele. Anajua alichonifanyia. Sawa?
Na uko tayari kupigana naye?
Yaani nakwambia yoyote napita naye mbele. Sio ni kupigana naye. Bondia waliobakia ni wawili Tanzania tu hao hao. Sawa bwana, Selemani Kidunda na Twaha Kiduku. Sawa bwana, hao ndio mabondia ambao sitaweza kugombana nao, lakini waliobakia wote napita nao wote.
Koti mnako huwezi kwenda na huwezi kupita.
Nimekwambiaje, sina majina. Lama unielewe, mimi Mandonga mtu kazi. Kwa hiyo ukinitajia majina mimi nakuwa siyajui hayo. Mimi na kozi nikijua na kozi ndio hizi nilikuwa nazo mimi. Au kuna kozi gani zingine zaidi ya hizi? Mimi sizijui zingine. Kwa hiyo mimi siwezi kumshobokea mtu ambaye hana thamani kwangu. Yaani ukikosa thamani kwa Mandonga mtu kazi, basi mimi na wewe 150, sina mfumo na wewe.
Unahisi dili unazozipata zinachangia kwa watu kuongeza chuki juu yako?
Inawezekana, inawezekana. Inawezekana kwa sababu kila kitu anapanga kudra Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndo anakupa fursa ya wewe jinsi ya kuishi. Sasa inawezekana mwingine akawa labda ametumika na shetani tu kuja wewe kukuchukia katika wakati wako, lakini kumbe akaa akijua alomuongoza yeye, alompa uhai yeye anaishi, ndo alokuweka wewe duniani unaishi na ndo alokuongeza uhai. Kwa hiyo akitumia wakati kama huo kwa Mwenyezi Mungu anafeli. Kwa shetani atafaulu, lakini kwa Mwenyezi Mungu atafeli. Atapigwa fimu moja mbaya sana sasa.
Kila mtu ana riziki yake kwa maana hiyo.
Mimi naitwa Abdul Karim. Yaani mimi maneno tukufu ya Mwenyezi Mungu ndo mimi mmoja hapo. Wala usije Usije ukaona tu nuru hii inamfuata huyu vipi, kwa nini anaitwa Mandonga mtu kazi?
Majina ya Mungu.
Yaani mimi ni jina langu la nuru tosha. Kwa hiyo kama utaniwekea ukuta ambao hauna sababu, utakuta unaanguka tu ukuta wako. Ya Karimu anapita. Ndo mfumo wangu mimi.
Sawa, Mandonga.